Takriban dakika 15 kabla ya ndege ya Kenya Airways kupaa katika anga za Nairobi kuelekea Cotonou, Benin, majira ya saa 1 na dakika 40 saa za Afrika ya Mashariki, makachero wa kupambana na ulanguzi mihadarati chini ya kitengo cha ujasusi waliarifiwa kuhusiana na uwezekano wa kuwepo kwa dawa hizo katika ndege hiyo ya abiria. Na muda mfupi baadaye, wahudumu wawili wa ndege hiyo waliotambulika kama Alfred Odhiambo Otieno na Lennox Chengek Chesitit wakashushwa na mabegi yaliyokuwa na kilo 20 za mihadarati. Mhudumu wa kitengo cha mizigo anayeshukiwa kuwasaidia katika njama yao ya kufikisha salama mzigo kwa jina Kenneth Zinzore pia hakusazwa. Kulingana na makachero wanaoendesha uchunguzi wa kisa hicho ambao hawakutaka kurekodiwa na kamera zetu, dawa hizo zinakadiriwa kuwa za thamani ya shilingi milioni 150 na zilikuwa zinaelekea jijini Cotonou huko Benin. Hata hivyo, imebainika kwamba ndege hiyo kwanza itatua jijini Lagos, Nigeria, kabla ya kupaa tena na kutia nanga hatimaye katika jiji kuu la Benin. Na mbali na kwamba uchunguzi wa kubainisha aina ya dawa hizo umeanzishwa, iwapo watapatikana na hatia ya kuendesha biashara hiyo haramu, basi wanasubiriwa na kifungo cha maisha gerezani au faini ya kiwango sawa na thamani ya dawa hizo ambayo ni shilingi milioni 150. Kwenye taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na shirika la ndege la Kenya Airways, nikinukuu, shirika la Kenya Airways lina ufahamu wa kukamatwa kwa wahudumu wawili wa shirika hilo na tunaendelea kushirikiana na idara husika ili kubaini ukweli wa mambo. Hatua ya kukamatwa kwa maafisa hao wawili hii leo imekuja wiki mbili baada ya maafisa wengine wawili kukamatwa kwa madai ya kuendesha biashara ya ulanguzi wa dawa hizo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.